Al-ijara al-muntahiya bitamlik, na kwa ufupi sana ni kwamba al-ijara al-muntahiya bitamlik ni mtu kumkodisha mtu kitu, lakini mwisho wa siku kile kitu kinakuwa cha kwake yule anayekodi. Na huu muamala unafanyika kwa sura tofauti tofauti. Sura nyingine zimekubalika kisheria, kuna sura nyingine haziruhusiwi. Kwa mfano, mtu anakodisha pikipiki kama tulivyosema, alafu analipa kwa mwenye pikipiki, ile inaitwa pikipiki za mkataba, analipa labda kwa kila siku shilingi 20,000. Baada ya muda fulani waliokubaliana ukiisha, pikipiki inakuwa ya kwake moja kwa moja. Mwanzoni kule alikuwa na kodi kwa maana ya kukodi, lakini mwisho inaishia ni ya kwake. Kwa hiyo hii ni miamala miwili ndani ya muamala mmoja. Hili jambo likiwa katika sura hii, wanawachuoni wamesema halifai. Hakuna, yani miamala miwili ndani ya muamala mmoja ni jambo ambalo linabua marufuku katika Uislamu. Ikiwa yule anayekodi moja kwa moja akimaliza tu anaimiliki ile pikipiki, hili jambo kusema kweli halitoruhusiwa, kwa sababu itakuwa hili ni miamala miwili ndani ya muamala mmoja, jambo ambalo limekatazwa. Wanawachuoni wamejaribu kuangalia muamala huu, wakasema inawezekana muamala huu ukafaa ikiwa katika hali mbili. Hali ya kwanza, mtu anakodi pikipiki, kwa maana pikipiki ya mkataba, analipa, analipa, lakini ndani ya kulipa kwake anayemkodisha amempa ahadi kwamba ukimaliza huu muamala huu wa kukodi, ukilipa mpaka kwa muda fulani, ukifikisha muda huu, hii pikipiki nitakupa wewe zawadi. Lakini sasa hii ahadi itakuja kukamilika siku akimaliza, ndiyo ahadi itatekelezwa, na inatakiwa kuwa muamala wa peke yake, kwa maana kwamba bwana, mashallah umemaliza vizuri marejesho yako au nini, mkodisho wako au ijara yako umemaliza vizuri. Kwa hiyo kama nilivyokuahidi kwamba hii pikipiki nitakupa ukimaliza, basi inshallah leo nakuandikia kwamba hii pikipiki ni ya kwako. Kabla ya maneno haya, hii pikipiki haijakuwa ya kwake, kwa sababu ilikuwa hii ni ahadi tu. Ikifanyika hivi, kwa maana hii ni miamala miwili tofauti. Kuna muamala wa kwanza wa kukodi, kuna muamala wa pili wa kumpa hiba. Miamala hii imejitenga kila mmoja kivyake, hii itafaa. Au ukafanyika miamala miwili nayo ikatenganishwa, kimuamala mmoja wa kukodi, mmoja wa kuuza, kwamba hii pikipiki mimi nitakukodisha kwa muda wa miaka miwili, kila siku utaniletea shilingi 10,000. Ukimaliza miaka miwili, basi hii pikipiki nitakuuzia kwa bei chee kabisa, kwa bei ya kutupa, kwa sababu utakuwa umetimiza yale malengo. Bwana, mkakubaliana hivyo, akakodi, akawa analipa hiyo 10,000 kila siku, analipa mpaka akamaliza miaka miwili. Kwa hiyo bwana, sasa alhamdulillah umemaliza, sasa hii pikipiki mimi nakuuzia kwa 500,000. Mnaandikishiana, unampa, anakulipa 500,000, au kama atakulipa baadaye, lakini leo ndio mmeuziana. Lakini haitakiwi miamala miwili hii iende sambamba, kwamba akimaliza tu marejesho yake tayari pikipiki imekuwa ya kwake. Hapo itakuwa ni miamala miwili ndani ya muamala mmoja, ni kitu ambacho hakiruhusiwi katika sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik.